Ndugu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe, ndugu katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kwa maana ya wilaya ya Ukerewe, mkuu wa shule, kamati ya ujenzi ambayo imesimamia mradi huu, idara ya ujenzi, idara ya elimu sekondari, ndugu viongozi, ndugu wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, elimu oye! Samia oye! Ndugu mkurugenzi mtendaji, kwa kweli baada ya kuweka jiwe la msingi na kupata taarifa hii, sisi ambao ndio wasimamizi wa serikali katika wilaya hii ya Ukerewe, mimi pamoja na wenzangu tumefarijika sana kuona mradi ambao umekamilika kwa wakati na thamani ya fedha iliyotumika imeendana na kazi halisi ambayo tumeikagua. Lakini mradi huu kama nilivyosema katika taarifa umeweza kutoa ajira kwa vijana na jamii ambayo imeishi karibu na eneo hili, kwa maana ya mfumo mzima wa force account uliotumika. Nikupongeze wewe binafsi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, hongera sana kwa kazi kubwa na njema kama hii. Niwapongeze kamati ya ujenzi, nimpongeze mkuu wa shule na timu yake, lakini wapongeze vile vile wahandisi, idara ya manunuzi na uhasibu kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja kusudi mradi uweze kukamilika. Na leo baada ya kuwekwa jiwe la msingi hili, jinsi mradi unavyoonekana unawezekana kabisa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 ukafunguliwa na mwenge wetu wa uhuru. Hongereni sana sana. Ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kati ya viongozi makini, wazalendo, wawajibikaji, wasikivu, lakini wapenda maendeleo. Ni viongozi wachache sana duniani ambao wamepata nafasi za kuongoza katika maeneo yao, wakajituma kiasi cha kuwafikiria na kutaka kusogeza maendeleo karibu ya wananchi. Tunafahamu kwamba sekta ya elimu ndio sekta pekee ambayo inaweza ikamsaidia mnyonge, masikini au mtu wa kawaida kumkomboa na ujinga, maradhi na umaskini. Tumpige makofi rais wetu. Tunapopata fedha nyingi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe kama zilivyotamkwa na mkurugenzi mtendaji katika kuboresha miundombinu ya madarasa, mabweni, matundu ya vyoo na kadhalika. Hii yote inatusaidia sisi kama jamii ya watu wa Ukerewe kupata nafasi ya kuweza kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Hivi nyuma yangu hapa kuna majengo hayo mazuri, madarasa mazuri ambayo yamejengwa katika kipindi hiki cha uongozi wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii inaonyesha jinsi gani kiongozi wetu anavyowiwa na maendeleo katika sekta ya elimu. Rai yangu kwetu sisi wananchi wa Ukerewe, kwanza tutumie majengo haya ambayo yametumia fedha nyingi, fedha za kodi za wananchi, fedha zinatokana na mapato ya ndani na wakati mwingine hata mikopo ya nje. Tutumie majengo haya wanangu ambao ni wanafunzi, ili kusudi yaweze kudumu kwa kipindi kirefu. Hapo mwanzo tulikuwa na utaratibu wa kuweza kukamatana, kuwatafuta wananchi, kuchangishana, kukamata mbuzi, kukamata kuku, kukamata mifugo, kutoa hela mfukoni kwa ajili ya kujenga miundombinu kama hii. Lakini serikali Ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameona hapana, tuache wananchi wafanye shughuli zao zingine. Yeye kama kiongozi wa nchi amechukua dhamana hii ya kuweza kutuletea majengo haya kwa fedha taslim katika wilaya yetu. Hivyo basi ni sisi kama wanafunzi kutumia majengo haya vyema, lakini vile vile walimu ambao ni wasimamizi wa miradi hii tuweze kuwaelezea wazazi na wananchi kuweza kutumia miundombinu kusudi ikae kwa muda mrefu. Na nyinyi wanangu wanafunzi, hebu angalieni thamani ya madarasa mazuri ambayo nyinyi mmepitia na mnasoma. Inawezekana mimi na mkurugenzi na watu wengine wenye umri ambao umesogea hatukuweza kupata madarasa mazuri kama haya. Kweli si kweli? Kweli. Jamani, kweli si kweli? Kweli. Nimeingia kwenye madarasa wanangu, nilifikiri kama niko pale ikulu yangu ndogo ya Ukerewe. Sio darasa, ni kama ikulu ndogo ya Ukerewe. Darasa lina tiles nzuri, darasa lina aluminium windows, madirisha mazuri, milango mizuri,